Yana munasaba, na insha Allah taala hapa palipofika patakuwa pamesalimika insha Allah taala. Na kwa hakika ulimwengu kama huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake ambao kwamba siku zote wao huwa ni mafatih lilkhair na ni maghaliq lishar. Na Sheikh Salim bin Ahmad Bajabir kwa hakika kila mmoja yuamshuhudia ya kuwa kweli yeye ni miftah lilkhair, si msikiti bali ni misikiti, si madrasa bali ni madaris, si mayatima, si wagonjwa, hakuna mahali isipokuwa utamkuta yuko mbele. Tofauti kubwa yawezekana baina yake yeye na wengine, wala sikusudii mukarana ya kuchefua, la, ni kutiana himma, ni kuwa sira yake pia yeye shakhsiyan pia iko vizuri. Waweza ukapata watu wajenga, wasaidia, lakini ukiingia kwenye sira zao utakuta kuna mabaya, lakini huyu alikuwa ni msafi wa hakika. Nakumbuka wakati wa kufungua msikiti wa Gongoni, yule Misri aliyepatiwa fursa ya kuzungumza akasema, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuingia Madina, watu walikuwa wakitatizika kuhusu yule ngamia, na Mtume akawaambia, mwacheni huyu ngamia, ameamrishwa, ajua yuenda wapi. Akasema, na sisi twashuhudia ya kuwa Sheikh Salim ameamrishwa, yuwajua yuenda wapi. Nikimaliza maneno yangu ya kuwa wanafalsafa wanasema ya kuwa mwanadamu ni lazima atoe, mwanadamu ni lazima utoe, lazima uspend, lazima pesa zitoke. Usipozitoa kwenye kheri, lazima zitatoka kwenye shari. Ikiwa hutajifundisha kuzitoa kwenye kheri, basi lazima zitakuwa zatoka kwenye shari. Kwa hiyo hili ndo litakuwa labda ni neno la mwisho ya kuwa sisi kila mtu, hata yule maskini yuwatoa, lakini angalia umetoa kupeleka wapi. Mwenyezi Mungu ampatie afya, ampatie shifa, amfungulie, amnawirishie maisha yake, amnawirishie aila yake, inawirishie kila kitu chake, na sisi sote tulihudhuria, Mwenyezi Mungu atujalie nur ala nur wal afwa.